Katika siku ya leo tuko na Uncle Shamte pamoja na Petit Mane. Uncle, shikamoo.
Marahaba, wazima jamani?
Wema.
Shwari kabisa.
Safi. Unazungumziaje Manara, watu wanamuita Mswati?
Mswati anakuwa nao wengi, yeye anaacha anachukua, hawezi kumuita mswati. Amekosea kumuita mswati. Sababu anakuwa ana zizi la wanawake.
Wamekosea.
Yeye hana zizi.
Kwa hiki ambacho anaenda kukifanya leo, umefurahia kwa sababu Petit Mane alikuwa ni mkwe wako by the way. So utakuwa na experience kubwa sana. Umefurahia kuona Manara anamengage mtu leo?
Nisingefurahi, nisingekanyaga huyu ndugu yangu au nisingetafuta viwalo nkaja huku. Mpaka nimealikwa, kifupi nimefurahia. Alianza kunitext kwenye WhatsApp na mwisho akaniposti na kifupi tumefurahia, ndio maana tumekuja kujumuika hapa. Actually nimefurahia.
Mahusiano huwa na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Neno lolote la kumtia nguvu Manara kwa sababu ni mtu ambaye ni influencer, comment zinakuwa nyingi, sometimes a negative, sometimes a positive.
Kwanza aseme na moyo wake, aseme na Mungu wake, na kingine akaze, kwa sababu kila mtu kishajua kwamba alioa akaacha, alioa akaacha, na sasa hivi yuko mbioni kuelekea tena kwenye kuchukua tena jiko. Kwa hiyo mimi binafsi kama Uncle Shamte namsihi akaze. Kukaza vipi? Aniangalie mimi na mama yake tunaishiji. Labda ndo yani kwamba akaze. Watu watasema sema, lakini bado yuko na mtu wake. Madhaifu manini ni rekebishika. Na bila shaka naamini itakuwa hivyo tu. Atakaza sababu ataweka choka. Yes.
Kuna Zailisa alishindwa kuvumilia maneno ya walimwengu, akawa yuko juu anamwambia Manara, watu wanasema nimepata pesa kwako tu. Alishindwa kumvumilia. Kumuhusia mdogo wako mwanao Zailisa katika hili penzi lake jipya, maana ni mtu maarufu na watu wengi wanamwataki.
Naye nitamwambia hivyo hivyo akaze, maana yake ndo alikuwa nao maarufu Feruthi, sasa umeshafika kwenye nusu. Umeelewa? Anatafuta nusu na robo kwenda huko kwenye kamili. Kwa hiyo kwa kifupi maneno atayasikia mengi. Umeelewa eh? Akaze. Akaze na kikubwa wafuate imani yao. Japo kuna vitu sisi hatunaga vitu hivi vya kuvalishana pete na vitu vingine, lakini wafuate imani yao. Mungu atawatunza katika ndoa yao kama itakuwa hivyo.
Sawa. Okay. Anko, unasema kwamba akaze, lakini pia akuangalie wewe kama mfano na Mama Dangote.
Ndio.
Mengi yanazungumzwa, lakini leo mpaka leo bado mpo wote. Kuna nyakati katikati hapa mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba pengine kuna mpasuko kwenye ndoa ya Uncle Shamte na Mama Dangote kwenye birthday yake au kumuishi, lakini yani hebu wajibu wale ambao pengine
Mpasuko gani? Mpasuko kaolewa au nimeoa? Kwamba kuishi wewe, wewe shehe kuniishi mimi. Mbona unanioji sasa hizi?
okay.
Mambo ya kuishiana si mitandao tu.
Wale ambao walikuwa wanadhani pengine kuna shida kwenye ndoa yako na Mama Dangote, una lipi la kuwajibu?
Hakuna shida ndugu yangu. Hakuna shida. Kama ulikuwa hujui hakuna shida. Yupo nani nimetoka kuongea naye muda si mrefu hapa.
Hebu ungetuonyesha kidogo jamani, kameramani,
Umeelewa? Huyu hapa.
My wife. Wale ambao mlikuwa mnadhani labda kuna tatizo,
Umeelewa?
na anampigia kabisa hapa Mama Dangote ili kuondoa ule utata ambao pengine mtandaoni wadaku mnadhani labda kuna shida katika ndoa.
Mke wangu vipi? Umetoka kunywa uji? Haya, relax mke wangu. Mimi nimekuja zangu huku Zedom. Niko na Peti Baba Taraji. Kifupi mmemsikia. Au sauti hamuijui pia?
Yeye.
Tumeachana tujaachana? Kaniitaje?
Okay, mume wangu.
kuna lolote la kutia hapo?
Labda
Sawa anko. Unaendelea. Sawa anko. Msanii Roma Mkatoliki amerelease wimbo wake mpya na kwenye baadhi ya mistari ya wimbo huo amekutaja kwamba Uncle Shamte anadeka kifuani kwa Mama Dangote. Mama Dangote amejibu hilo kwamba
Kudeka kwenye ndo kama hivi
Mama Dangote apige jamani.
yeah, ni kweli.
kudeka kwenye ndo kama hivi. Nimekata simu anapiga.
Mama Dangote yeye anasema amefurahi kumsikia Roma kwenye ile line kwa sababu ni mtoto wake.
Na mimi ndo hivyo hivyo ndugu yangu, nimefurahi tena sana Bwana Roma, mbali na kutupaisha kututaja, lakini swala la kudeka mimi kweli ni mdekaji kwa mke wangu, alhamdulillah.
Wewe pia?
Sawa. Uko na Petit, tunafahamu Petit aliyoyapitia.
Baba Taraji.
Petit, umeongezana na Uncle Shamte, pengine watu walikuwa nadhani kwamba hauwezi kuwa sawa kabisa na familia ya Uncle Shamte ambaye ni mama yake Dangote, na leo tumekuona na Uncle Shamte, maybe hamjai kuwa na tofauti yote kama familia.
Mimi kila siku nawaambiaga watu ni kwamba hizo ni tofauti ambazo wao wanazisema, mimi sizionage zinatokaga wapi, umeona? Kwa hiyo nahisi ni tofauti za kwenye mitandao tu. Yaani kama Mimi naongea sana mtoto wangu ni kupitia ni kwenye simu ya MAMA DANGOTE. Na hata nilipokuwa niko China nilikuwa naongea na mtoto wangu kupitia kwenye simu ya MAMA DANGOTE. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tofauti yoyote na MAMA DANGOTE wala tofauti yoyote na UNCLE SHAMTE wala mtu yoyote kwenye familia. Kwa hiyo iko hivyo.
Na kwa nini nyinyi mnauliza masuala tofauti tofauti tu?
Kwa sababu tunaona katika mitandao ya kijamii tunatengenezewa picha kwamba hamko sawa.
Sasa mitandao ya kijamii si inatengeneza ili iuze.
Wanasema lisemalo lipo UNCLE SHAMTE.
Alisemalo lipo sawa, lakini sio kwenye masuala ya ndoa. Ndoa haizungumzi, ndoa ni watu wawili. Mimi wewe nilikualika kwenye harusi, lakini nimeoa.
Hapana.
Sasa ninakujaje kuja mambo yangu yakaja mtandaoni?
Wanasema kuna za ndani.
Achana na za ndani. Za ndani ndo mimi mwenyewe sasa. Nakwambia si umemsikia chuma hicho kinaongea hapo. Sasa kinakunywa nini?
Penzi moto moto.
Oje.
Sasa umeona?
Swali kwa UNCLE SHAMTE kidogo. MAMA DANGOTE juzi alifanya mahojiano akaulizwa kuhusu mahusiano ya Zuchu na Diamond, akasema hajui kama kuna mahusiano, yeye anajua ni msanii wake kama baba.
Ndio.
Wewe unajua kama kuna mahusiano kati ya Simba na Zuchu
Mimi na mke wangu tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja. Leo ulisema yeye na mimi napita nyuma yake huko.
Hamfahamu Zuchu kama mpenzi.
Zuchu tunamfahamu, masuala ya mapenzi tufahamu hayo.
kama msanii?
Wewe watu wanazungumza mambo ya mapenzi tena
Lakini ina maana hata mtandaoni hupiti kuona Diamond ipo karibu na Zuchu.
kuona nini yani? Ukaribu upo tena 100 kwa 100. Ukaribu kwani ndo mapenzi? Hata wakiwa mapenzi si mbaya, lakini alichokizungumza mke wangu kwamba hakutambulishwa ile officially kwa mujibu wa dini, tabia zetu, tamaduni zetu, yani hakufuatwa kuambiwa sasa mama, mimi na Zuhura tuna 1 2 3. Huenda naye akawa anaona labda mapicha picha tu yanakwenda maka akatia na neno kuchezeana. Kuchezeana kwani hamjui kama kupo? Si kupo. Sisemi wao wanachezeana, huenda akawa na malengo yao kama kweli wana mapenzi ndani yao. Unaelewa eh?
UNCLE SHAMTE, pengine ni mtu ambaye unamhusia sana Diamond aingia katika ndoa kama baba.
Kama mwanaume lazima upende wanaume wenzio aingie kwenye ndoa.
Unamwambia sana hilo swala. Na anajibu vipi ukimwambia?
Namuombea sana na nishamwambia sana. Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Sema lini?
Mimi nina barua ya kupeleka.